Nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu. Ndugu wewe ni zawadi niliyopewa na Mungu, kukupenda yanibidi, huo ni wajibu wangu, sitokuweka baidi, hilo azimio langu, ninamuomba Wadudi akutunze ndugu yangu. Upendo tudumishe, hata turidhi jalia, wala tusiukatishe, adhabu tatushukia, na nia tuzisafishe, ndiyo sunna ya Nabii. Rabbina atukumbushe pale tutapokosea, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda na kuwa karibu yako, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, takulinda takuwa karibu yako, basi tutembeleane undugu wepo hai, na wala tusitengane, hilo jambo halifai. Shida tusaidiane, tusije wachana hoi, na raha tukumbukane, ili sote tufurahi. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yako, nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yako, tuhimizane ya heri hayo jalali, tukatazane ya shari yatakayotufitini, tutaipata sururi hapa hapa duniani, nayo siku ya akhiri tutaingia peponi. Ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yako, ndugu yangu nakupenda kwa ajili yake Mungu, daima nitakulinda, takuwa karibu yangu.
Tunawashukuru sana kwanza vijana kwa kujitambua na kulifanya jambo kama hili. Ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ingekuwa muda huu vijana wametawanyika mtaani huko na kuleta shida mabarabarani, lakini wakaona si vyema kufanya hivyo, wakawaita sehemu kama hii. Ni jambo kwa kweli linalompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pia vile vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika masiku haya matukufu watu wafanye nini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anasema, man asallahu fi yawmil Eid fakaannama asahu fi yawmil wa'id. Angalia, Nabii Muhammad anatuelekeza, anasema yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika masiku haya ya sikukuu, hususan siku ya Eid na masiku haya yanayofuata, ni kana kwamba mtu huyu amemwasi Mwenyezi Mungu ile siku ya hukumu.
Kwa hiyo unaonaje, ni jambo lilivyokuwa kubwa hili la kufanya jambo kama hili, na tunawapongeza sana vijana kwa kuandaa jambo kama hili. Ni jambo.
Mwenyekiti, tukiashia hapo, kuna vijana ambao labda hawana umoja wa kuweza kuungana, lakini tunaweza tukasema wengine wakasema kwa sababu wenzetu huenda wapo vioni wameamua kulifanya hili, lakini kuna wengi ambao pia wanatamani kuweza kupata baraka na mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nini ambacho anahusia na kuwakataza katika mienendo ambayo anaenda huenda haimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini hawana uwezo wa kuweza kusanyika na kuweza kulifanya hili. Ulikuwa na wito upi kuhusiana na wao?
Naam, kikubwa tunachosema sisi ni kuambizana, yaani mimi na wewe tufikishe ujumbe kwa wale ambao pia hawajahudhuria mahala hapa, na ndo kama tulivyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi umma wa Nabii Muhammad tumekuwa ni umma bora. Tumekuwa ni umma bora kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrishana mambo mema na mnakatazana mambo mabaya. Kwa hiyo jambo la kukataza lisiachie walimu na mashehe na maimamu, hapana. Hili jambo la kuelekezana mambo ya kheri na kukatazana mambo mabaya ni jambo la kila mmoja katika sisi. Uwe Muislamu usio Muislamu, lazima ufanye jambo la kuwaelekeza watu katika kheri.
Inshallah, shukuru sana mwenyekiti.
Kwa majina naitwa David Hutchinson Tela, ni rais wa Chuo cha Elimu ya Biashara katika Dodoma Campus. Naam.
Ukiwa kama kiongozi na rais wa chuo cha CBE, kuna tukio ambalo limefanyika la Idi Pili kwa ndugu zetu Waislamu kuweza kufika hapa kama vijana, lakini pia juu ya mawaidha ambayo yameweza kutolewa na Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab. Una kipi ambacho unapenda kuzungumzia juu ya vijana kupenda mausia ya Mwenyezi Mungu katika kipindi kama hiki?
Kwanza kabisa namshukuru Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli mawaidha yake aliyoyatoa kwa vijana yana waasa wa vijana na amewafikia vijana kwa ujumla kwamba vijana wamepaswa kuzingatia ndio elimu dunia, lakini wasimsahau Mola wao. Lakini pia maadili kwa vijana pia wamehusiwa pale vijana namna ya kujistiri, kuishi katika maisha ambayo yanaambatana na dini ya Kiislamu, kusiwe na changamoto zozote kupitia dini hii ya Kiislamu. Pia na ushukuru pia uongozi wa jumuiya ya Kiislamu hapa katika chuo chetu cha CBE. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa na imeonekana idadi kubwa ya watu. Wao wenyewe walikuwa nadhani kwamba idadi ingekuwa ndogo, lakini idadi kubwa ni ya watu, kwamba wametoka katika vyuo mbalimbali. Tumeona Ombolo, Mipango, UDOM, wote wamekuja kujumuika kwa pamoja kwa kusherehekea kwanza sikukuu ya Eid Pili, lakini pia kusherehekea kwa pamoja. Unajua watu wanapokuwa kwa pamoja maanake wanajenga amani. Kwa mimi pia napenda kuwashukuru sana uongozi wa jumuiya ya Kiislamu hapa katika chuo chetu cha elimu ya biashara. Naam.
Rais, mmekuwa wenyeji wa wageni ambao wameweza kufika na huenda kuna vyuo vinakuwa vinatamani sana viweze kupata fursa kama hii, lakini kwa CBE sio mara ya kwanza. Kwa historia ambayo nimekuwa ifuatilia, kumekuwa kufanyika matukio kama hayo ya kidini mara nyingi sana, si kwa upande wa Kiislamu peke yake, hata Wakristo pia wameweza kufanya baadhi ya mabonanza yameweza kufanyika hapa. Nini hasa ambacho ni cha utofauti katika chuo chenu mpaka watu kuweza kuwakimbilia?
Kwanza kabisa chuo chetu kwanza kipo katikati ya mji. Unajua, kwa hiyo maana yake allocation za kufika kiurahisi zaidi chuoni ipo kwa urahisi. Lakini pia chuo chetu kidogo tunajisifia kidogo, kina baadhi ya mandhari ambayo inaweza ikaoccupy idadi kubwa ya watu kwa wakati mmoja. Lakini pia chuo chetu pia kwa namna moja nyingine ulinzi upo, lakini pia watu wa CBE ni wacheshi. Umeona, watu wa CBE wanapendana, CBE inaishi kwa umoja kama unavyoona mazingira yetu. Lakini pia chuo chetu kinakaribia pia mwakani au mwaka huu mwishoni kuwa na kumbi tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinakaribisha wageni mbalimbali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nadhani sisi tunakaribisha CBE kwa wakati wote, na baadhi ya matamasha ambayo yanaandaliwa hapa pia tunakaribisha wajumuike kwa umoja zaidi.
Wito wako kama rais, lakini pia juu ya kile ambacho kimeweza kufanyika.
Mimi wito wangu kama rais, ningeomba tu katika sikukuu hizi watu watumie kutulia majumbani, lakini pia sikukuu hizi watu watumie kumrudia Mola wao. Yaani kama Sheikh alivyoongea kwamba mtu anawaza sikukuu imefika, anawaza kwenda labda klabu wapi sehemu tofauti tofauti kwenda kufurahi maisha. Lakini Mufti akasema kwamba yeye mwenyewe anapenda kwenda huko, lakini inamzuia. Anatulia, anafanya ibada, anatulia, na kama ana sadaka basi anatoa sadaka. Kwa hiyo mimi wito wangu kwanza kabisa nawaomba wanafunzi wote wa chuo cha elimu ya biashara, lakini pia nichukue fursa hii kuwaasa na kuwasihi wanafunzi wote wa vyuo vyote Tanzania na pia hapa mkoani Dodoma kwamba katika sikukuu hizi wawe wanatumia kukaa kwa pamoja kama hivi. Watu wamekaa, wametulia, tumekula, tumefurahi, siku imeisha. Kwa mimi pia nawaasa zaidi na pia nawapongeza zaidi. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Hamisi, ni kiongozi mstaafu wa hapa CBE Dodoma.
Awali ya yote nitoe shukrani za dhati kwa watu kuitikia wito wetu wa kuja kushiriki nasi katika sherehe hizi za Idi ambazo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali na mgeni rasmi akiwa ni Sheikh wetu wa mkoa wa Dodoma, Mustafa Rajab Shaaban. Siku ya leo mgeni rasmi Sheikh wetu amehusia sana vijana na amewapongeza sana vijana hasa CBE Dodoma kwa kufanya tukio kama hili la kuwakutanisha viongozi na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Pamoja na hilo, Sheikh wetu wa mkoa amesisitiza katika yale ambayo anaambamba nayo mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair kwamba tubadilike vijana, tuache mazoea. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunaona vijana tunashikamana kwa pamoja, tunaungana, tunafanya majambo kadha wa kadha. Na juhudi hii Sheikh wetu wa mkoa amesisitiza sana tuiendeleze, tuache yale mazoea, inabidi tubadilike, tuendeleze majambo kama haya ambayo yanatukutanisha kwa pamoja. Kama sivyo hivyo, basi Sheikh wetu wa mkoa amesema wazi kwamba tunakuwa tunapotoka na kuendelea katika mianya ambayo inatuvuruga akili zetu vijana na kututoa katika maadili kama umma wetu wa Tanzania. Yote kwa yote nitoe shukrani za dhati kwa vyombo vya habari kuhudhuria nasi, watu wa Dar es Salaam na watu mbalimbali ambao wamejumuika nasi. Tunawakaribisha sana CBE ambayo inatoa ngazi mbalimbali. Asante sana.
Yani wito kwa kweli mimi nawahusia wenzangu kama ninavyojihusia nafsi yangu, isiwe sikukuu ikawa ni sehemu ya kufanya maasi. Tunatakiwa tuvae vizuri, tunywe vizuri kwa vile ambavyo anavyotaka Allah, na tusifanye vingine.
Kwa majina anaitwa Salma Idi, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa chuo cha CBE. Tume Bi Fatma ameongelea sana swala la haya, kwa hiyo nipende kuwakumbushia pia wasichana wenzangu wa Kiislamu kwenye swala zima la kujistiri ni muhimu sana. Asante.
Shukrani. Na kwa wito kwa wale ambao sasa huenda bado wanaenda kinyume na kile ambacho Mwenyezi Mungu anakataza katika mafundisho, lakini unakuta ni Muislamu kabisa amebeba na jina la baadhi ya mitume ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado anaenda kinyume kama binti, lakini pia kama vijana, ni kipi ambacho ungeenda kuwahusia kwa sasa?
Kwa sasa nawahusia waache maasi, kwani hii dunia tunaona kabisa siku hizi watu wengi wanatuondoka, na hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kufanya mambo mema, kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu wetu.